Iqtaraba linnasi hisabuhum, imekaribia sana watu hisabu yao ya nini wanachokifanya duniani. Wahum fi ghaflatin muridun, lakini wenyewe katika kughafilika kukubwa waliko wanapuuza haya wanayoambiwa. Ma yatihim min dhikrin min rabbihim muhdathin, hauwajiipo ukumbusho kutoka kwa Mola wao, wanasomewa wanasimliwa. Illa stamauhu wa hum yalabun, ila wao wanachokifanya husikiliza, halafu wakaendelea kucheza kama kawaida, wakafanya watakavyo. Kwa nini wanafanya hivyo? Lahiyatan qulubuhum wa asarru najwa alladhina dhalamu, nyoyo zao zinapendezewa zaidi na mambo ya pumbao. Lahiyatul qalbi, moyo unaopenda upuuzi ni ule ambao unapenda yenye kuridhisha kwenye ule moyo wenyewe, sio ya kujisumbua kufanya mambo asiyoyaridhika nayo. Kwa hiyo napenda mtu aingie kwenye gemu ya Yanga na Simba kuliko kukaa angalau kwenye swala yake ya faradhi, achilia mbali ya suna ya tarawehe. Faradhi hataki kusali mwenyewe tu, anakaa akatumia akili yake akajiuliza maswali, kwani ina maana gani hii swala? Faida gani inapatikana? Hivyo huyo Mungu ananufaika nini na mie nikainama na kuinuka hapa? Mwenyewe anaona ni kuinama na kuinuka. Kwa anasema haina maana yoyote bwana. Mambo mengine ya dini, mambo ya kibubusa, hayana ushahidi, huwezi kuprove. Kwa hiyo sisumbui mimi mwili wangu, siwezi kusumbua akili yangu kwa jambo lisilo na faida. Kwa hiyo lahiyatan qulubuhum, nyoyo zao zinapenda kupumbaa zaidi. Kwa hiyo kwenye gemu atakaa, kwenye starehe zake ataendekeza, atafanya, kwenye anayoyaridhi humuondoi. Lakini haya kuambiwa jitahidi kwa hili, jitahidi kwa hili, tahadhari na hili, tahadhari na hili, yeye hataki kusikia habari hizo. Wa asaru najwa alladhina dhalamu, na wale wanaopenda kudhulumu nafsi zao wakikaa wenyewe kwa wenyewe huwa wananong'onezana. Hal hadha illa basharun mithlukum, huyo anayejidai yeye mtume Muhammad kwa kesi wakati wake Muhammad. Sasa Muhammad hayupo, yoyote yule anayeyafanya aliyoyafanya Muhammad, akawaelekeza watu, akawanasihi watu, akawaonya watu, basi watu hukaa wakamjadili. Ujumbe ushawafikia, lakini watakaa waujadili. Ndio anasema nini yule bwana? Itawezekana wapi anayoyataka yeye wakati huu bwana? Nani siku hizi anakula halali bwana? Acha tu. Keshaonywa na hili na lile na lile, lakini bado na yeye ana nafasi ya kukaa akafanya tathmini, akajiuliza mwenyewe, akajijibu mwenyewe, halafu jawabu anayoipata mwenyewe ndo anayoitumia. Alilolisikia huko yeye hataki kuliweka moyoni likamsumbua. Kwa hiyo wakikaa pembeni wenyewe kwa wenyewe, asaru najwa alladhina dhalamu, wanafanya minong'ono wenyewe ya siri wanapokuwa wenyewe kwa wenyewe, watu wanaodhulumu nafsi zao. Wanachokisema wanasema hal hadha illa basharun mithlukum, huyo anayesema maneno haya yeye ni mtu kama nyinyi bwana. Haya anasema mwenyewe ana hakika hayawezekani. Afataatuna sihra wa antum tubsirun, nyinyi mnakubali kuzugwa kufanyiwa sihiri kiini macho, hali ya kuwa mnaona watu wazima na akili zenu. Kwa hiyo mambo ya dini kwa mtu anayejiona kastaarabika yanakuwa ni mambo ya upuuzi. Hawezi kusumbua yeye akili yake akapoteza wakati wake, fursa zake kwa kufanya mambo ambayo faida yake kwa hapa duniani haioni.